Sasa maswali ni haya hapa. Swali la kwanza, je, ukijua Java na C++ unahitaji mwalimu kujifunza real development? Yaani ukijifunza Java na C++, je, kwa sababu kujifunza ni kitu kingine, alafu kwenda kufanya ni kitu kingine. Kumbuka hicho kitu. Mtu anaweza kujifunza lakini akaishia tu mambo akaishia chuoni. Ukija mtaani hana mpango na yale mambo tena, wala hajafanya chochote. Na wala unaweza kukuta hakuelewa, maanake alikuwa anajibu mtihani anafaulu. Lakini ukimwambia kompyuta hii hapa, tengeneza system, anakuwa hawezi. Sasa ukishajifunza C++ au Java au nyingine lugha nyingine, je, unahitaji sasa mwalimu ambaye ataanza kukuelekeza kwamba sasa development inafanyika hivi? Jibu ni ndio. Sasa huyu ambaye atakuwa kufahamisha atatumia nguvu ndogo, kwa sababu wewe mambo hayo unajua. Ni kukuboost kidogo tu kwamba mfumo unaanza kutengenezwa na kitu hiki, unaanza analysis, unaanza hiki, kisha unakuja kwenye database unatengeneza schema, unaanza hivi mpaka unakuja kutest. Kwa hiyo yeye yale mambo yatakuwa mepesi kwake kwa sababu ashajua lugha hizi, kashajifunza. Kwa hiyo unahitaji mwalimu, ndio unahitaji mwalimu, lakini sio ile kama unaenda miaka miwili mitatu wa kukuonyesha tufanya hiki fanya hiki basi. Kwa hiyo faida ni kwamba atatumia nguvu kidogo sana, kwa sababu tayari una concept kichwani, unajua programming na nini. Just real development kwako itakuwa ni very simple. Yaani kwa mtu ambaye labda katoka chuoni kajifunza information system, mifumo hii, ukimpeleka kwenye industry kwake itakuwa ni rahisi sana kuiendeleza fani ile kule, atajifunza mengi zaidi. Kwa hiyo nguvu itatumika kidogo. Kwa hiyo lazima mwalimu sio kwamba eti ni yule ambaye anafundisha na chaki, yaani umpate mtu ambaye ana uzoefu na mambo yale, muwe naye kidogo, uwe unachukua vitu kutoka kwake na unaongeza na wewe ulivyojifunza. Ndio maana ya mwalimu. Yaani mtu ambaye ameshazoea mambo yale ya development. Kwa hiyo unahitaji ndio, kibaki peke yako utachukua miaka. Ni kweli umesoma, lakini real development utachukua miaka. Hii ni kwa sababu kujifunza na kutenda ni mambo tofauti. Kujifunza na kutenda mambo tofauti. Kwa sababu kujifunza kunahitaji commitment ya hali ya juu sana, lakini kutenda kunahitaji udadisi, brainstorming ni kuuliza wengine, social interactions na mambo ya innovation na ubunifu. Kwa kujifunza kunahitaji jambo moja tu, ujitoe basi. Mambo ya kudadisi na nini hayo baadaye. Kwa kujitoa kuna maana gani? Kwamba wewe upoteze muda wako kujifunza, upoteze bando lako kuingia online kuangalia ma content. Hiyo ndo commitment. Jambo gumu lakini unajilazimisha na ugumu hivyo hivyo. Hiyo ndo commitment. Ukishakuwa umejifunza, umemaliza kujifunza, ukija kwenye kutenda, kufanya, kudevelop mifumo mbalimbali, unahitaji kuwa mdadisi zaidi. Kudadisi hiki kitu kinafanyikaje, wengine wanafanyaje na nini, kwa sababu wewe ushajua kinafanyikaje. Sasa uangalie wengine wanafanyaje, ndio inaitwa brainstorming na just wataalamu. Sasa utaulizia kupitia wapi? YouTube siku hizi ndo mambo mengi yapo kule. Unaona mifumo watu wanatengenezaje, unatembelea website mbalimbali, unaona wameziekaje wengine, wametumia lugha gani na nini. Wewe unakuwa vitu vile utakuwa utavielewa kwa urahisi. Lakini uinteract na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, social collaborations mbalimbali kwenye WhatsApp huko na nini, kwenye magrupu ya watu wa programa mbalimbali, uone tekniki mbalimbali zinazotumika na nini. Lakini na wewe mwenyewe unakuwa wewe mbunifu pia, ubunibuni vitu vidogo vidogo tu. Mtu ambaye anabunibuni vitu vidogo vidogo, anatengeneza tengeneza hata kama vieleweki eleweki, huyo mtu akifanya hicho kitu kwa mwaka mmoja anakuja kuwa programa mmoja ambaye hashikiki. Sababu kashazoea ubunifu ubunifu, kwa kichwa chake tayari kinazunguka zunguka mambo ya programming. Kwa hiyo ukimletea problem anaitengenezea system, kuliko ukikaa tu hivi kichwa kinalala. Kwa hiyo utakuwa wewe mbunifu. Swali nyingine ni kwamba je, ukijua Java na C++ unahitaji mwalimu kujifunza HTML au CSS au R au Python au SQL? Jibu ni hapana. Ukishajifunza C++, ukishajifunza na Java, HTML una haja ya kufundishwa na nani? Huna haja kwenda darasani. Wewe ni kuangalia tu unapotaka kutengeneza HTML unaanza na syntax gani? Ukishazijua zile syntax basi. Mambo mengine utakuwa unauliza tu kwenye Google, nataka niweke kitu fulani unaekaje, unapewa kodi kidogo. Ukishaziona zile kodi ushazielewa sababu unajua programming. Kwa hiyo ukijua C++, ukijua Java huko kwingine, na ndio maana sometime hata mavyuoni mwaka wa kwanza mtajifunza hizi lugha C++ na nini hizi Java mtajifunza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu kuna vitu hawafundishi. Kama lipo somo linahusu programming utajust kulikimbiza haraka haraka, unajua hivi vitu mshasoma mwaka uliotangulia, mnavijua. Kwa hiyo ukijifunza C++ Ukiambiwa bwana variable kwenye C++ unaanza na integer for variable name. Ukija kwenye PHP ni hivyo hivyo. Sasa kuna haja gani ya kujifunza? Ya kufundishwa? Huna haja ya kufundishwa. Ni wewe mwenyewe kujifundisha mwenyewe kwa kusearch material. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi nilianza na C++, nikafuata na Java. Nilivyojifunza hizo lugha mbili, sikufundishwa lugha nyingine yoyote. Of course Python nilijifunza mwenyewe na ilichukua wiki moja kama na nusu. R programming kwa ajili ya kufanya machine learning nilijifunza mwenyewe. CSS na yenyewe nilijifunza mwenyewe. HTML nilijifunza mwenyewe. Nilizielewa kwa wepesi zaidi, tena kwa muda mfupi, kwa sababu zile lugha ngumu tayari nishazijua. Kwa hiyo haihitaji mwalimu. Bahati nzuri ukipata mwalimu itakuwa ni njema kwako. Kwa hiyo ukishajua C++ na Java, basi unaweza kujifunza mwenyewe lugha nyingine, tena ndani ya muda mchache, tena usiozidi wiki mbili, tena kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Mtu ambaye kaijua C++ ukimletea PHP inakuwa kwake ni lugha ambayo umemletea lugha ndogo sana. Sababu C++ ni lugha ngumu na ipo karibu na hardware tunasema. Okay, hii ni kwa sababu misingi ya programming iliyopo kwenye Java na C++ ipo pia kwenye PHP. Kwa hiyo ukishajifunza hizo lugha mbili, huhitaji mwalimu wa kufundisha HTML na vinginevyo, sababu ile misingi iliyokuwa kule ipo pia kwenye PHP. Ni just syntax kidogo tu kwamba kwenye PHP kutengeneza variable naanza na dollar sign basi, lakini loop ni ile ile, kuna for loop, kuna while loop. If condition ni zile zile, if else ni zile zile, array ni zile zile. Sasa unakuta mambo yanajirudia. Je, kipi bora, kujua zaidi back end au front end? Sasa back end ndio programming hizo, kujua programming au kujua front end ni graphical user interface, yani muonekano wa mbele ule ambao user anauona. Jibu ni kwamba back end ni bora kuliko front end, sababu back end ndio system yenyewe, logic ile ipo kwenye back end, ma programming yale. Kwa hiyo naambiwa tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kutengeneza GPA ya mtu. Nikiingiza matokeo calculate GPA. Hapo hamna front end, hapo ni kuandika code tu. Front end ni just mtu aone matokeo ni haya, lakini hasa kitachofanyika ni kule kwenye computations za kwenye database na kwenye PHP pia. Au kama unatumia Java ni Java kwenye Android. Kwa hiyo hiyo sio functional requirement. Functional requirement ni kwamba system ina offer kitu gani, na inakuwa ni functional requirement. Na mara nyingi back end ni functional requirement, database ni functional requirement mara nyingi. Kwa hiyo front end inakuwa just kuja kuonyesha tu. Kwa hiyo ni bora mtu utumie nguvu nyingi kwenye back end. Sasa front end siku hizi zipo platform nyingi kama Bootstrap na nini. Kwa hiyo sababu kubwa ya back end kuwa ni bora kuliko front end ni kwamba back end ni logics na ndio system yenyewe, ndio functional requirement yenyewe, ndio problem yenyewe iliyopo pale kwenye back end. Yaani kama ni system ina solve problem fulani, ile problem inakuwa solved kwa ile back end, sio front end. Back end ndio ina solve problem. Back end maana yake ni database programming, umetengeneza relationship baina ya tables na vipi logics katika table ipo kule. Kama ni functions, kama ni procedure, kuna trigger na nini. Kama ni PHP umefanya computation kwenye PHP sawa. Sasa zile back end zile ndo system yenyewe. Kwa mara nyingi mtu anakuwa anacheza na ile back end. Kwa hiyo ukiwa vizuri kwenye back end, front end haikusumbui. Lakini front end zipo platform, wala haina shida, zipo platform na wala haina logic yoyote. Na sometimes huenda haihitaji knowledge kubwa sana kwenye front end na nini. Swali jingine ni ili utengeneze systems unahitaji vifaa gani? Watu wameuliza hili. Jibu nataka uwe na computer, uwe na skills. Basi computer ambayo ni high end computer, graphic, iwe na graphics ambazo ni high end na processing speed. Uwe na computer yenye processing speed kubwa. Haya mambo nimeyazungumzia kwenye video ambayo kwenye description hapo unaiona. Lakini uwe na enough programming skills, uwe na skills ya kutosha sana programming. Lakini sio programming, uwe na skills nyingine ndogo ndogo, wanaita soft skills. Soft skills ni kama communication skills, interpersonal hizo, uweze kuzungumza na watu, kuishi na watu, yeah, kuwasiliana na watu, communication skills hiyo. Uwe na management skills, uweze kuchunga muda, uwe na uwezo wa kuchunga muda, ndio utakuwa na uwezo wa kutengeneza system. Unatengeneza system afu uweze kuchunga muda, hiyo system itakuwa haiishi. Na kama tunavyojua project ina time, inaenda na time, inaenda na duration. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kumanage time, na ili umanage time lazima uwe na skills ya management.
Skills ya management, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya risk assessment na mitigation. Huwezi kutengeneza system afu risk uzijui, hujui namna ambavyo unaweza ukaweka mikakati ya kwa sababu risk ni maisha yetu ya kila siku. Kinachotakiwa ni kuweka mitigation plan, ile risk isije ika nini ikakukumba ikaharibu mfumo mzima wa project. Risk zipo nyingi. Ukiangalia kama project hizi zinazotengenezwa za barabara, kwao risk inaweza kawa ni mvua kunyesha, inakwamisha project time. Mvua kunyesha kwao ni risk. Ajali mbalimbali zinaweza katokea, kuangukiwa na jengo, corona kama hivyo ilivyokuja na yenyewe ni risk. Sasa wewe utakuwa na management nzuri ya kufanya risk management. Kwa hiyo una assess kwamba hapa kunaweza kutokea ajali, ikitokea ajali tufanyeje? Mnaweka backup ili ikitokea ajali project inaendelea. Hapa unaweza ukaja ugonjwa wa corona, ukija tufanyaje? Hapa inabidi tuongeze muda wa kufanya kazi, labda tufanye kazi usiku na nini. Hizo ndo mitigation plan. Kwa hiyo system inapokuwa inatengenezwa, inatengenezwa pia mtu akiwa na skills ya risk management skills, au anaweza kufanya assessment, lakini pia uwe na skills ya mambo ya politics pia, siasa zinaingilia katika mambo yale na nini, skills nyingi zinahitajika. Je, kuna ulazima kujua network kwenye utengenezaji wa system? Jibu ni ndio, kwa sababu ukishatengeneza system yako utakuwa uihost. Kuihost unaweza ukaihost kwenye organization locally au ukaihost kwa vendor pengine. Sasa huwezi ukahost kama hujui IP address, hujui mambo ya protocols zile. Kuna protocols za website HTTP na HTTPS ambazo lazima uzijue na poti zake na IP address, kwamba system yetu tumeihost, IP address yake ni hii hapa, ukitaka kuiaccess. Mifumo mingi sasa hivi inakuwa accessed kwa kutumia IP address ambazo ni public, mifumo ya serikali. Huo unajua VPN. Sasa huwezi kutengeneza system ya VPN hujui. Kama kwenye taasisi wanataka kuaccess mfumo ule wakiwa nje ya network, maana yake inabidi utumie VPN. Na kutumia VPN kama taasisi tayari inatumia mkonga wa TTCL, yani fiber, ni rahisi sana mtu kutumia VPN na inakuwa gharama nyingi sana VPN. Na ni teknolojia ambayo inatumika vizuri sana na wengi wanaitumia, ni nzuri mno. Kwa nini? Kwa sababu ni kama upo kwenye organization wakati haupo, upo remote kabisa, ila unatumia miundombinu ya one ku access local area network. Ndio maana VPN. Kwa hiyo ni very simple kwanza kuimplement, haina gharama yoyote. Yani very simple na ni skills ndio inahitajika, haina gharama yoyote. As well as una computer basi na una mkonga wa fiber pale, umemaliza kazi. Umemaliza kazi. Kwa hiyo lazima ujue network, yani ni jambo la lazima. Kwa mbali na kujifunza masuala haya ya Java, sijui C++ na nini, networking na yenyewe ni lazima, yani hutaki kuiacha. Je, system design na system development ni tofauti? Jibu ni ndio. System design na development tofauti, na vyote vinafanywa na mmoja. Huwezi ukasema system design afanye mwingine, development afanye mwingine. Anafanya huyo huyo mmoja. Je, system design ni nini? Design ni kama tunavyojua, hujaenda kwenye utengenezaji, unaanza kwanza na design. Design maana yake ni muundo, kama ni ramani ya nyumba ndo design. Nyumba yenyewe ndo development. Kwa ramani inaweza kuwa hata upo kwenye kitanda unaangalia ramani yako. Upo kitandani au upo chumbani unaangalia ramani yako kwenye karatasi. Lakini development maana yake ni implementation. Maana yake design is just a concept. Na wanasema conceptual schema au michoro inayoonyesha vipi data ita flow kwenye information system. Hii michoro ipo mingi sana na zipo data model nyingi. Kuna data model nyingi kama vile flowchart pia ni data model, event processing chain, kuna entity relationship data model ambayo ni ER diagram, kuna product review and evaluation technique kwa ajili ya kutafuta project duration na nini. Kuna michoro ambayo ni data flow model, kuna class model, kuna deployment flowchart hizo, kuna sequence diagrams hizo. Hiyo yote ni michoro inayochorwa kuonyesha mfumo vipi utakuwa unapokea data, unatoa data, una interact na mifumo mingine, relationship baina ya data, vipi user ata access data. Hiyo yote inatumika michoro, na hiyo michoro ipo kwenye standard. Standard zenyewe ndo hizi aina hizi za data model hizo. Kwa hiyo ni kwenye upande wa design. So ukiwa kwenye design maana yake unachora michoro tu kama ER diagram na nini au relational schema na mambo mengineyo.
Hii yote inakuwa ni choro. Kwa design maana yake ni concept, just a concept, choro. Lakini development ni coding, ni kujenga kwenyewe, unajenga kwenyewe development. Ukija kuangalia hata ujenzi wa barabara, wanaojenga barabara hizi project wanaanza na detail design. Wanafanya design lakini in detail, kwamba barabara hii inatoka wapi kwenda wapi, madaraja yatakuwa mangapi na nini. Wanachora michoro, michoro ikishakamilika na nini, wanaangalia cost, wanaangalia time durations. Sasa hivi vyote zinafanyika kwa kutumia data model. Uweze ukasema project itaanza leo, itaisha wiki ijayo siku fulani. Kuna kipimo kinachokufanya wewe useme kwamba project itaisha muda fulani. Hicho kipimo ndo data model. Kwa data model umetumia data gani? PERT au CPM na nini. Kwa hizo ni calculations zinazofanyika na vitu vyote vinaangaliwa hapo. Kama kutakuwa na risk, mtakuwa mjue hiyo risk mtafidia vipi muda. Zote hizo ni design. Kwa hiyo design just unafanya analysis. Una collect data, unakuja na design. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye anajifunza kutengeneza mifumo, mambo haya hawezi akaepukana nayo. Design, na yule ambaye anataka umtengenezee mfumo hataki maneno, anataka kuona design. Kwamba pamoja na requirements ulizotoa, basi design angalau itaonekana hivi. Otherwise tayari mfumo ule unao unafanana na yeye anachokitaka. Utamuonyesha tu kwamba mfumo unaotaka wewe si kama huu, just una customize. Labda iwe ni hivyo. Swali jingine ni je, kuna tofauti gani kati ya programmer na asiye programmer? Tofauti ipo kubwa. Programmer maana yake ni yule ambaye amesomea programming, ambaye ni professional. Asiye programmer ni yule ambaye anaweza kawa anatengeneza labda blog au website na nini, lakini sio programmer. Tofauti ipo. Lakini tofauti hizi tofauti nimejaribu kuzichukua sehemu. Programmer ni kama compiler. Yaani wewe ukiwa na uwezo wa kuandika program ika execute, maana yake wewe ni compiler tayari. Maana yake ulishaiandika program mpaka ikarani, maana yake hamna syntax error. Maana yake ushaikagua ukaangalia hamna syntax error. Maana yake ni mkaguzi. Kwa hiyo programmer na kwa compiler au inspector, mkaguzi fulani. Na ikitokea error program imeshindwa kurun, programmer anatumia nguvu nyingi sana kuangalia ili tatizo lipo wapi. Kwa hiyo inahitajia mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kufikiri. Kwa hiyo unaweza kushangaa unairani program kuna error ambayo utahangaikia wiki nzima. Wiki nzima unahangaikia kuitroubleshoot error na hujajua error hiyo ipo wapi. Sababu program ni kubwa. Kwa hiyo programmer ni kama compiler, kitu ambacho kimpa mtu mwingine anaweza akapata shida akaacha akasusa kabisa, hataki hata kusikia. Yaani kile kitendo cha kutroubleshoot program tu, kuna mtu hataki hata kusikia. Lakini kuna mtu yeye ameshajitoa kwamba atafanya hizo. Sometimes anaweza kaitwa ni detective pia. Anaweza kudetect problem ipo wapi. Kwa hiyo haya maisha ukiyaleta katika maisha ya kawaida yana apply pia, kwamba kama umeweza kuitroubleshoot program kubwa na ukajua tatizo lipo sehemu fulani ambayo ni imejificha sana, ni rahisi pia kuangalia kwenye maisha ya kawaida ukagundua pia kwenye maisha ya kawaida ukachanganua ukagundua matatizo mbalimbali ambayo yamejificha pia na yenyewe. Kwa hiyo ni discipline ambazo ni multidimensional. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kujua program ina run 300 400 line za code na program imeshindwa kuexecute na ionyeshi error ipo wapi, wewe katika kuisoma ile program line by line ukagundua tatizo hili hapa. Kwa hiyo ni rahisi mtu wa namna hiyo kusolve matatizo mengine ya kijamii kwa kupitia hatua kwa hatua mpaka source ya problem ilipoanzia, kwa sababu ni kama compiler, ana uwezo wa kufanya detection. Sometimes naweza ni predictive. Predictive programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu programmer yeye ni detective na ni predictive, anaweza ka predict. Asiyekuwa programmer kidogo swala la prediction kwake ni gumu. Prediction ni kwamba mimi natengeneza program, user atakuwa anaingiza username na password. Inabidi mimi nimfikirie yule user kwamba anaweza huyu user akaingiza data fulani ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo naweka mitigation kwamba akiingiza data fulani nimwandikie message kwamba umekosea username, umekosea password. Hautakiwi uingize namba, hapo unatakiwa uingize text. Sometimes kuna zile attacks mbalimbali za kwenye form, kuna SQL injection na nyingine zote unakuwa umeshazifikiria wewe tayari na ushaziwekea mitigation kwamba ikitokea mtu anataka log in kwa kutumia njia ambayo ana divert, mimi nishaweka security hapa katikati. Sasa tayari yeye ameshaweka zile preventive measures zote za mtu asiweze kuhack mfumo, ameshaweka preventive measures. Kwa maana yake nini? Amesha predict kitachotokea ni nini, ameshafikiria. Kwa programmer ni predictive, ana uwezo wa kupredict, ni predictor pia.
Kwa hiyo ukiapply maisha yako katika maisha ya kawaida yanakuwa ni yale yale. Unaweza kuangalia mbele kitatokea nini ukaweka mitigation mapema. Lakini programmer ni mwenye kumfikiria mwingine kwamba huyu atabonyeza hapa kwenye hii kompyuta, atabonyeza hapa. Akibonyeza hapa kompyuta hii ita run error. Ikirun error basi hii error na ihandle ili isionekane na ificha hii error. Kuna mambo mengi, tekniki nyingi kwenye programming ambazo user yeye anakuwa haoni. Yeye user anaona tu video ina play, anaona mambo yanaenda. Lakini nyuma pazia kule kuna mambo mengi sana yanafeli, mengi sana zinatokea failure. Kwenye programming zinaitwa ni exception. Exception lazima zitakuwepo tu kwenye programming. Sasa yule programmer kazi yake anazihandle, anafanya exception handling, anazihandle. Kwa amesha kufikiria kwamba wewe ukifanya hivi program ita crash. Kwa hiyo ile crash hataki kuionyesha, anaihandle kule kule ndani kwa ndani. Kwa anakufikiria wewe utachokifanya. Kwa mtu ambaye anamfikiria mwingine, huyu anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria. Lakini programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu programmer ni mtu ambaye anatatua matatizo very quick. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuandika algorithm ambayo ina uwezo wa kusolve problem. Algorithm ambayo ni ya kutumia tu akili za binadamu. Kama akaweza kuandika algorithm ikasolve tatizo la kikompyuta, anaweza pia kaandika algorithm ikasolve tatizo la kijamii pia. Matatizo ya kijamii ndo kama haya ambayo mifumo ina solve. Unaambiwa mfumo huu una uwezo ukaingiza ugonjwa wako ukakuletea dawa na nini. Zile zote ni algorithms ambazo ziliandikwa na mtu ambaye wa kawaida tu. Kwa kama kaweza kuandika algorithm, pia anaweza akasolve problem very quickly. Na kama problem hiyo inahitaji data nyingi, anaweza kutumia kompyuta kufanya analysis. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu ambaye anaweza kutumia kompyuta ni mtu ambaye amesomea mambo ya programming. Ni rahisi mtu huyo ukimpa data nyingi akazifanyia analysis. Katika zile data nyingi ana uwezo wa kuingia ndani ya data na kufind patterns katika hizo set ya data na kuangalia kuna vitu gani ndani ya data ambavyo ni vya msingi sana. Sasa unaweza kuwa na data nyingi lakini huwezi kuzitumia. Una data nyingi lakini huwezi kuzitumia data hizo nyingi, hazikupi manufaa yoyote. Ukimpa mtu ambaye amesomea masuala ya programming, ana uwezo wa kufanya data analytics, akakuletea trend ya data zako. Quick problem solving. Lakini mwepesi kuandaa algorithm. Akipata tatizo rahisi kuweza kuandaa algorithm. Mtu ambaye ni programmer ni tofauti na asiyekuwa programmer. Lakini programmer ni tofauti na mtu asiye programmer kwa sababu anafanya decision ambazo ni effective decision. Effective decision ni maamuzi yanaitwa maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi hayafanyiki mpaka uwe na data. Na kuwa na data haitoshi mpaka data zifanyiwe analysis. Kwa hiyo ukifanya maamuzi ambayo yametokana na data ambazo zimefanyiwa analysis, hayo maamuzi yatakuwa sahihi. Uwezo ukafanya maamuzi ya kupeleka dawa kwenye kijiji fulani, dawa za malaria, wakati kile kijiji hawana tatizo la malaria. Wana tatizo jingine kabisa linawasumbua, labda la kipindupindu. Kwa hiyo zile dawa zako hazitanunuliwa. Lakini mtu ambaye ana uwezo wa kufanya analysis akachakata data vizuri, anajua pale watu wengi wana matatizo haya, anapeleka kitu ambacho kina. Hata kwenye masuala ya market ni rahisi kufanya effective decision katika marketing. Customer wanataka nini katika maisha ya leo? Huwezi kujua mpaka uwe na data. Na kuwa na data haitoshi, uzifanyie analysis. Na data unazo kwenye taasisi yako, data za mauzo na nini, hizo hizo data hizo hizo zina, na ndio maana kuna data mining, yani unachimba data kuona kuna nini ndani yake, itakusaidia kwenye competitive advantage. Lakini programmer anakuwa na deep thinking, tofauti na asiyekuwa programmer, anafikiria kwa ndani zaidi. Nadhani tumeelezea hii deep thinking sana. Lakini programmer anakuwa na mitigation plan. Kitu chochote anachokifanya anakuwa na contingency, mbadala. Chochote unachokifanya hakikisha kina mbadala. Otherwise, kwa mbadala manake ni kama backup. Kwa mtu ambaye ni programmer ameshazoea mambo ya backup, backup kashazoea kwamba program hii crash, alternative ipo hapa. Ikitokea network imeferi, hii system tu direct kwenye system nyingine. Yani kashazoea mambo ya nini? Mambo ya backup, ya mitigation. Kwa ni rahisi kuwa na mitigation kwenye maisha ya kawaida, tofauti na mtu asiyekuwa programmer, na mambo yanakuwa ni systematic. Lakini programmer anakuwa na effective and efficient decision. Sasa effective ni maamuzi sahihi. Efficiency ni kwamba hayo maamuzi sahihi uliyofanya umeyafanya ndani ya muda mfupi sana na kwa kutumia gharama ndogo sana, ndio tofauti.
Na kuna tofauti kati ya effective na efficiency. Umeona? Effective manake katika maamuzi uliyofanya au katika selection za machaguzi ya maamuzi uliochagua hilo ndo sahihi, ndo maana effective. Kama yamekujia matatizo manne na una solution zaidi ya 10 na solution zote ni bora, ukachagua solution bora zaidi kuliko zote, hiyo ndo effective decision. Efficiency ni kwamba kwenye hiyo decision uliyofanya umeifanya ndani ya muda mfupi na kwa kutumia gharama ndogo. Programmer ana uwezo huo tofauti na asiyekuwa programmer, kwa sababu anaweza kutumia software kusolve problem kwa muda mfupi, tofauti na mtu ambaye asiyekuwa programmer, hilo tatizo atatumia akili, atachoka na atatumia muda mrefu na atapata errors nyingi, kwa sababu anatumia akili ya kibinadamu, anafanya manual. Programmer atafanya computerized. Kwa hiyo tunaona sasa hivi mambo mengi yanakuwa hayaendi, yanakwama, kutokana na kwamba watu wanafanya kazi manual. Ndio maana wengi sasa hivi wanahamia kwenye mifumo ya kompyuta kwa sababu ipo quick na inatoa maamuzi ambazo ni efficiency. Ipo mifumo ya kompyuta ambayo tunaita ni decision support systems. Ni mifumo ambayo yenyewe tayari imeshatengenezwa, inafanya maamuzi yenyewe. Na mara nyingi inatengenezwa kwa hizi lugha ambazo ni intelligent kama Python. Mfumo wenyewe unakuletea hasara. Umefanya mauzo ya siku, mfumo una calculate faida, hasara, na una cluster wateja kwamba wateja wako wengi wanatokea mtaa fulani, inafanya clustering na inafanya prediction kwa kutumia zile predictive algorithms au models za kimathematics kama regression na nyinginezo. Sasa unaona hiyo inaitwa ni efficiency. Yaani ndani ya muda mfupi sana system imeshafanya calculations. Calculations ambazo kumwambia binadamu afanye ataleta errors tu, na kuna biases pia. Kama binadamu kumwambia haya budget imekuja hii hapa, tuwekee mikakati hii budget tutaitumiaje? Akitumia akili ya kibinadamu kuandika kwa mkono mahesabu na akatumia calculator, atakuwa na biases pale. Biases maana yake ni kwamba kuna manufaa atajipendelea na nini. Lakini ukiputi mahesabu yale katika information system, information system itaweza ku group, ku cluster na nini, mahesabu yote utayapata. Tofauti kati ya programmer na asiyekuwa na programmer ni problem solving. Programmer ana uwezo wa kuandaa algorithm ya kusolve matatizo ya kijamii. Maamuzi yake yanakuwa ni effective pia, anakuwa na deep thinking. Anachokifanya chochote anakuwa na contingency planning au mitigation, anaiweka mapema kabla risk haijamkumba. Lakini kunakuwa na effective na efficiency hiyo decision. Swali jingine, je, ni lazima kwenda shule? Hilo ni swali. Je, ni lazima kwenda shule ili uweze kujifunza mambo haya? Jibu ni ndio, na 80% ni ndio. Of course kuna mtu ambaye anaanza kutengeneza hivi vitu hajaenda shule kabisa, lakini anakuwa amemiss vitu vingi sana. Amemiss vitu vingi. Lazima aende shule, lazima. Kwa sababu unapokuwa unaenda shule, kwa mfano kama ni mavyuoni, haufundishi programming tu. Kuna masomo mengi ambayo hayahusiani na programming kabisa. Masomo yenyewe ndio kama hayo, unajifunza sheria. Sababu huwezi kutengeneza system hujui mambo ya sheria. Kuna sheria zinalinda copyright, patent, trademark, trade secret. Hizo zinaitwa intellectual property. Huruhusiwi kuchukua logo ya mwingine kuitumia kwenye system yako. Ukifanya kitu kama hicho tu umeiba trademark. Na ipo sheria ya Tanzania, kuna Media Service Act, sheria zipo nyingi na kuna sheria za kimataifa na kuna mikataba ya kimataifa ambayo imeingia na Tanzania, mambo ambayo haya huwezi kuyapata mpaka uende shule. Kwa hiyo ni sio somo la programming, lakini linahusiana na fani yako, sababu kuna mambo ukiyafanya utafungwa. Mfumo ambao unatengeneza hiyo information system ikienda kuleta madhara katika jamii utawajibika. Wanasema mambo ya negligence hayo na nini, kwamba wewe umetengeneza mfumo ukaenda kuleta matatizo katika jamii, umeferi mfumo huo kuoperate mashine ka corrupt kaleta madhara kwa watu, manake au ikasababisha ajali mfumo wako, utawajibika. Utawajibika kutokana na mazingira, lakini unaweza kuwajibika, unaweza usiwajibike. Lakini kuna miiko ya programming. Unapokusanya data kwa ajili ya kutengeneza mfumo, kuna data hutakiwi kuzi expose kwa watu kwa sababu ni siri za watu. Kuna engineering discipline huwezi kuzipata mpaka uende shule. Kwa hiyo engineering discipline maana yake ndio hiyo, kuandaa michoro na nini, kujua mambo madogo madogo. Na management, uwe una uwezo kama wewe ni project manager wa mfumo fulani mnatengeneza, lazima kutakuwa na project manager. Project manager kazi yake kuassign task tu na kusimamia. Sasa lazima uende shule uweze kujua project ambazo utakuwa unazifanya hizo, uweze kuwa na unaweka muda, Una calculate time, project itachukua muda gani, cost itakuwa kiasi gani. Otherwise hata taasisi itakushinda. Yaani huwezi kufungua kampuni, na hata kama utafungua kampuni lazima utamwajiri mtu ambaye amesoma ili aendeshe kampuni ile. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ana management skills. Ikija project kama ni tenda, ana uwezo wa kuambia hii tenda itaisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa nini? Kasha estimate time kwa kutumia algorithms mbalimbali. Kwa hivi ni lazima kwenda shule, ndio ni lazima kwenda shule, kwa sababu kuna elimu ambazo hazihusiani na programming lazima uzijue, lakini unatakiwa ujue organizational behaviors. Unafanya kazi na watu, unafanya kazi kwenye taasisi za watu, na watu wana tabia zao mbalimbali, wana perceptions zao. Kuna wengine kazi hawataki kufanya na ni maprograma pia, na mmepewa project mfanye yote, ila hawataki tu. Kwa hiyo hutaki kuwatukana, hutaki nini, kwa sababu zile ndo nini, ndo zile determinants zao. Kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujua kuishi na watu na nini, inaitwa organization behaviors. Kuna mambo mengi sana katika, lakini mathematics kidogo, of course kuna baadhi ya vitu kwenye programming vina apply concept za mathematics. Mambo ya database kule lazima ujue hesabu kidogo, mambo ya data machine learning na nini, Java na yenyewe inataka hesabu kidogo na nini. Kwa hiyo lazima ujue hesabu, lazima. Mambo ya logics na nini, networking na yenyewe inataka hesabu, kwa sababu IP address ni hesabu tu, mambo ya IP address na nini. Lakini huo unajua presentation. Presentation sio ile kwenda kupresent. Presentation ni kuandaa kitu na kukionyesha kwamba project ni hii. Sasa nenda kawaonyeshe watu project hii imefikia hatua gani mpaka sasa na mmetumia gharama kiasi gani. Hiyo inaitwa presentation. Sasa unapoa presentation lazima uandae hiyo presentation, unaanza na nini, utamaliza na nini, ili wale ambao utaenda kuwaambia wakuelewe. Unaweza kuwa na kitu kizuri umekifanya kwenye project, lakini namna ya kukipresent ndio huwezi. Kwa hiyo kuna technique za kufanya presentation, lakini huwa unajua siasa kidogo kidogo, sio sana. Katiba unaijua vizuri na siasa unajua, politics organization. Huwa unajua ethics and conduct. Huwa unajua analysis, mambo mengine mengi hayahusiani na programming, lakini shule ndo inapatikana. Sasa uweze kusema mimi ni programmer, mfano unaweza kuwa umemaliza form 6 ni programmer na ndio utatengeneza, lakini bado inawezekana just kwa ajili ya level tu ya kawaida, lakini bado hujaingia kwenye kutengeneza mifumo ambayo inaenda kutumika katika jamii. Na ikitumika katika jamii kutakuwa na riski za kutosha sana katika mfumo huo, kwa sababu kuna discipline zimemiss kwenye mfumo ule ambazo zitakuwa zifuatwe. Swali jingine, je, ni bora kujiajiri au kuajiriwa? Sasa hii inategemeana na nchi uliopo, kwa sababu kuna nchi nyingine ukishakuwa programmer wewe ukiajiriwa unakuwa kidogo mpaka mwisho wa mwezi ndio ulipo. Wakati kile kiwango cha mwisho wa mwezi unakipata ndani ya tenda moja tu, na kwa mwezi unapata tenda nyingi. Kwa hiyo unashangaa ukiajiriwa unakuwa unafanya kazi nyingi sana ambazo ni za skills yako, za fani yako, alafu unapewa malipo ya kawaida. Wakati ungezifanya nje zile ungekuwa unalipwa hela nyingi sana. Sasa kuna faida yake ukiajiriwa na nini, kunakuwa na security na nini, lakini kwa asilimia kubwa ya watu ambao hawapo katika Tanzania, wengi maprograma hawajaajiriwa, wanafanya kazi tu, na kama wameajiriwa ni kwenye makampuni. Kwenye makampuni, hawajaajiriwa serikalini, kwa sababu serikalini kunakuwa na flat rate kwamba mwenye elimu fulani ndo mshahara wake ndo huo huo tu, hata akiwa kwenye kitengo gani, akiwa kwenye taasisi gani, madamu elimu ni elimu fulani, basi kiwango cha mshahara ni hiki kwa mujibu wa serikali. Kama ana fani fulani au ana uongozi, ana privilege kwamba ni kiongozi, basi anapewa na posho ya madaraka. Kwa hiyo hutakuwa na wewe na mshahara wako ambao ni specific kwamba wewe ni programmer, sasa mshahara wako serikalini ni huu, mshahara ni flat rate. Kwa nchi nyingine zinakuwa mtu anakuwa anaamua tu kuingia kwenye makampuni, anakuwa na maisha mazuri zaidi kuliko kuajiriwa kwenye mifumo ya serikali. Je, kuna fursa yoyote? Fursa ukishakuwa programmer sasa inategemea, anaweza kawa ndio au hakuna. Swali ni kwamba je, wewe ni problem solver? Kama ni ndio, basi fursa zipo. Sababu ukishakuwa programmer maana yake unaweza ukatatua matatizo ya wengine kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Kama unaweza, basi fursa zipo nyingi. Ukiangalia hata mafundi wanaotengeneza printer, kompyuta, mafundi wa kompyuta na nini, wale wanatatua matatizo. Mtu kaja na tatizo lake, kompyuta haiwaki, kaifungua, kasafisha na waka, maana yake kasha solve problem. Kwa hiyo fursa ni popote pale anaipata. Kwa Kwa hiyo je, kuna fursa yoyote? Je, wewe ni problem solver? Manake unaweza ukatengeneza problem na ukaitafutia solution, au ukaangalia problem katika jamii ukatafutia solution, ukaitengenezea mfumo afu ukauuza. Mifumo sasa hivi inanunuliwa sana na wengi wanahitaji, na bado inahitajika sana, na hata kama ilikuwepo bado inahitajia troubleshooting, inahitajia uboreshaji, na hata kama mifumo imetengenezwa bado inahitajia usimamizi. Mifumo ipo, bado kazi zipo, sababu ile mifumo inahitaji na usimamizi wa mfumo ndo kazi ngumu zaidi kuliko utengenezaji, kwa sababu unatengeneza system ndani ya miezi mitatu minne au mwaka, ikishaisha inakuwa implemented pale, mfumo unaanza kutumika. Sasa zile maintenance zitakazo zitafanyika katika mfumo ule zitakuwa ni nyingi zaidi kuliko mfumo ulivyokuwa unatengenezwa, kwa sababu ili mfumo utumike unahitajia network. Kunatakiwa kuwe na mfumo wa network, network infrastructure lazima iwepo ili mfumo ule ufanye kazi. Inahitajiwa network iwepo. Network sometime ina corrupt, inatakiwa troubleshoot. Mfumo unakuwa installed katika server, server muda mwingine ina corrupt, au sometime inatokea na conflict labda IP address. Data sometimes zinakuwa zina corrupt, unatakiwa uzifanyie backup. Kwa mambo yanayofanyika baada ya mfumo kuwepo ni mengi kuliko ulivyokuwa unatengenezwa, sababu kumanage kuhakikisha una solve tatizo katika taasisi hiyo. Basi huu ulikuwa ndio mwisho wa hii video fupi ambayo nimeamua kushare na wewe leo, kwa kuonyesha mambo mengi sana ambayo wewe kama mtu ambaye unajifunza programming, lugha ambayo unatakiwa kuanza nayo ni Java na C++ na wala sio Python. Ukianza Python utakuwa umejipotezea muda. Labda kama ushajifunza mambo haya basi kule unaweza kaenda. Lakini unaanza mwanzo, hutaki kwenda kwenye HTML wala kwenye CSS kwa sababu tukikuletea tatizo ambalo linahitajia logics hutaweza kuandika logics, kwa sababu HTML haina uwezo kuandika logics wala CSS na wala PHP sio vile sana. Lakini mtu akishakuwa competent kwenye language ambazo ni ngumu, mambo ya C huko, C++ na nini na Java hizo, mtu huyo tuna imani kabisa ukimwambia syntax za Visual Basic tu basi anakuwa hiyo lugha anaiandika vizuri na anaielewa. Kwa hivi kama utakuwa na swali unaweza kudondosha comment hapo, tutashare mawazo na nini. Kama kutakuwa na cha kuongeza basi tutashare ideas.